Mwaka huu, hebu sema mwaka huu tupo katika fundisho namba msiniangushe jamani. Tupo katika fundisho namba, yaani mwaka huu tunadili na fundisho namba 1, ambalo fundisho namba 1 ni fundisho kuhusu fundisho kuhusu nini? Fundisho namba 1 ni kuhusu neno la Mungu. Fundisho kuhusu nani? Doctrine of God. Na kwa doctrine of God kuna imani za msingi ngapi? 5. Ngapi watoto wazuri? Ya kwanza neno la Mungu, ya pili Tatu Mtakatifu, ya tatu God Father, Mungu Baba, ya nne Mungu Mwana, ya tano Mungu Roho Mtakatifu. Sasa kwenye hizo tano, kumbuka kwamba tunalina fundisho namba 1 kuhusu Mungu. Tunadili kwenye hizo tano, tunachukua msingi, imani ya msingi namba 1 inasemaje? Maandiko matakatifu. Mgeukie mwenzako mwambie maandiko matakatifu. Amshike kabega mwambie maandiko matakatifu. Kwa hiyo mwaka huu unioni yetu ya kusini na kaskazini tunatembea na maandiko matakatifu katika kipindi cha mafundisho makuu, maandiko matakatifu. Nani mtoto mmoja aniambie tunaposema maandiko matakatifu tunamaanisha nini? Mkono juu. Maandiko matakatifu maana yake nini? Huyu. Yes, come here. Kimbia. Huyu. Okay, njoni wawili, njoni tu wote, njoni wote. Haya hapa. Tunaposema maandiko matakatifu, msingi huu wa imani, maandiko matakatifu ambao tunatembea nao mwaka huu, nini maana ya maandiko matakatifu?
Maandiko matakatifu ni neno ambalo linaheshimiwa.
Anasema maandiko matakatifu ni neno ambalo linafanya nini? Naheshimiwa. Neno lipi sasa? Maana tukisema mama, bibi, nalo pia nini? Ni neno lipi?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu ni lipi? Anyway, amesema kwamba ni neno la Mungu ambalo linaheshimika, ndio maandiko matakatifu. Je, na unatuambiaje kuhusu maandiko matakatifu?
Maandiko matakatifu ni neno la Mungu ambayo neno la Mungu ni Biblia.
Aha, ameongeza kidogo, anasema maandiko matakatifu ni neno la Mungu ambalo neno la Mungu ni nini? Biblia. Wow. Kwa nini mwalimu asiwapongeze? Kwa nini? Ehe. Haya, kaka wako haka kakako, asante. Haka naweka kakwako. Bye. Haya. Hayo ndio maandiko matakatifu. Take your Bible, take your Bible, take your Bible. Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako. Oh, hamna Biblia. Munazo. Iponga juu namna hii. Ehe. Kwa hiyo sijaona Biblia kule juu. Biblia ziko wapi jamani? Wanakuwa mnaniangusha jamani. Biblia. Biblia na Biblia pekee. Wow. Hayo ndiyo maandiko jamani, namna gani? Matakatifu. Biblia. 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 Biblia ndio maandiko matakatifu. Ndio maandiko matakatifu. Hayo ndiyo ambayo tunaenda kuangalia, maandiko matakatifu ambayo ni Biblia ambayo Bwana ametupatia sisi watoto wake. Biblia ikiwa na vitabu vingapi? Vitabu vingapi? KG mnaniangusha. Biblia na vitabu vingapi? Nyosha kama mkono Bwana. Njoo. Pita, pita chapu, wewe pita tu. Wasikuzuie. Pita, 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 pita. Biblia, maandiko matakatifu. Hii Biblia, maandiko matakatifu ina vitabu vingapi?
Na sita.
6, 6, 66 amepatia. Wow, take that. It's for you. Maandiko matakatifu ni Biblia yenye vitabu 60 na ngapi? Na 9. Ina chapters ngapi? Chapters, chapter, chapter, chapter.
Chapter, chapter, chapter. Sura ngapi? Biblia ina sura ngapi? Sura ngapi? KG, KG. Nawapenda KG, nawapendelea hivi jamani. Chapters ngapi? Biblia ina chapters ngapi? Yes. Nyuma yako wewe. Kimbia, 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 kimbia. Chapters ngapi? Biblia ina chapters ngapi? How many chapters in the Bible? How many chapters in the Bible? Kimbia. Oh, mambo ya Samehill haya. Wow. Watoto wadogo wanafahamu mambo mengi sana. How many chapters in the Bible?
2.
2. Amepata? Amepata chapters in whole Bible. Biblia nzima na chapters ngapi? 2. See you. Nipungie basi, usikasirike. Mchezo hauhitaji nini? Hauhitaji hasira. Jacket, come here. How many chapters in the Bible?
929. 929.
929. Amepatia? Amepatia? Hajapatia eh? Sawa, simama pale. Tutaona tu kwamba yeye atakayepata nani? How many chapters in the Bible? Biblia ina sura ngapi? Yes, welcome. Kimbia. Yes, big one. Haya, muda wangu sio rafiki. Jamani, muda ukianza kuisha nikonyezwe. Kipindi kinaweza kanoka hapa nikachukua na muda watu wengine. Nikonyezwe nipigwe kengele. Biblia ina sura ngapi? Wakusikie. Biblia ina sura ngapi?
139.
139. Amepatia, amekosa? Msiseme pasta, nataka jibu kwenu, walimu ni nyie nyie. Amepatia, amekosa? Amekosa. Goodbye. See you when you see me. Biblia ina sura ngapi? Ladies, come. Biblia ina sura ngapi? Whole Bible, New Testament and Old Testament. Agano Jipya na Agano la Kale. How are you today? Nakusalimia kwanza. Fanya. Sawa. Nakusalimia kwanza. How are you today? You are good. Haya, niambie, Biblia ina sura ngapi?
1292.
1292. Amepata bado? Bado, bado. See you, see you, see you. Bado, wanasema bado. Big one, come here. Chap chap jamani, chap chap. Mbona mnachelewa kwenye hili swali? Mimi naondoka sasa. Yaani nisipopata majibu naondoka. Tukutane kesho. Biblia ina sura ngapi?
189.
100 and Haya, sema sasa kwa Kiswahili na wanakuwa wasikie.
89.
Jamani bibi, mnaifahamu hiyo iliyotajwa hapo? Hawajaifahamu tena kwa Kiswahili.
Mia moja, elfu moja.
Sasa haya ndio mambo mazuri. Tena yaani haya ndio mambo mazuri haya. Dada vipi? Umekuja na wewe? Haya. Amesema
89.
189. Amepata bado? Simama hapa, simama hapa, simama hapa. Hello, Mtemi, morning.
Moja.
Morning. You are good. Haya, Biblia ina chapters ngapi? How many chapters in the Bible? How many chapters in the Bible? Biblia ina sura ngapi?
1189.
Wow! Say amen! Say amen! Na ulisema hivyo hivyo eh? Si ulisema hivyo na wewe? 189. Huyu alichokifanya tu ni Kiswahili. 1189. Chukua hiyo. Wow, good. Ah. Mambo haya bwana, haya mambo haya. Haya mambo unayapata Samehill tu. Sema amina. Sema amina. This is for you. Now hii ni ya kwako Ntemi.
Sema asante. Haya. Haya. Biblia ina chapters, sura 1180 na mulikuwa mnaifahamu hiyo? Wanakuwa wamesema tu kwamba hiyo tulikuwa tuifahamu. Ichukue hiyo, ichukue hiyo. Hello? Yes, hiyo ni Biblia. Ina sura, maandiko matakatifu yana sura 1189. How about the verses? How about the verses? How about the verses? How about the verses? Tumeshataja Holy Bible, New Testament and Old Testament. Tukaja chapters. Zipo sura 1190 na 189. How about the verses? Bible. KG, KG, umenyosha mkono? Umenyosha? Come. Come. Verses. Tunaposema verses tunamaanisha nini? Tuambie wanakwaya. Mafungu. Kwamba Biblia ulio ina mafungu mangapi? Yaani unaposema Yeremia 2 mstari wa 7, mstari wa 8. Hayo mafungu yote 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 from Genesis up to Revelation. Mmekuja wawili. Haya. Hello. Biblia ina mafungu mangapi?
2000.
2000. Bye. Nipungie tu, usikasirike. Mchezo utaji hasira.
81,200.
Anasema ina verses 81,100. Bye. Mpungie tu, usiwe na hasira, mpungie. Nipungie tu, mchezo utaji hasira. Welcome, welcome, welcome. Hurry up, hurry up, hurry up. Jamani, countdown kisha mpigie kengele hapo. Verses in the Bible. Zipo ngapi? Mafungu ya Biblia yapo mangapi?
823.
Zipo
823.
823. Amepata? Bado. Bye. Ikelia, umerudi tena? Ikelia, umerudi tena? Upo? Haya, hapa tunalinda mafungu. Tunalinda nini? Kama Biblia na mafungu mangapi? Haya, Ikelia, kazi kwako.
31,102.
31,102. Say amen. Jamani, say amen. Biblia ina mafungu 31,102. But baadhi ya version zingine zina 31,101. Ile inachezea 31,102 ndio fact ya verses in the Bible. Oh wow. Tell me, you are so good. Thank you very much. Sasa this is for you. Kale kengine umemaliza? Umemaliza kale kakazalika kwanza? Haya, na haka hapa tena. Fungua kwako. Thank you very much, madam. Situishi hapo. Situishi hapo. Situishi hapo. Sasa huko napoenda ni pakubwa zaidi. Mtafika kweli? Mtafika kweli? How about words? How about words? Oh, thank you very much. Nami ni wakili mzuri wa muda. Words. Words in Swahili tunamaanisha nini? Maneno. Jamani, na maneno kumbe yana idadi yake. Kuna shujaa mmoja chapu bila kusema sema Biblia ina maneno kadhaa. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Oh, take that, take that. Biblia takatifu ambayo ni neno la Bwana lina maneno Nisimalize. Nisubiri. Nani sasa?
Ah, no, taratibu, mwacheni, mwacheni, taratibu, taratibu, mwacheni. Ah, njoo, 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 njoo. Njoo, jiamini. Kuwa na ujasiri, confidence. Mnaniangusha sasa. Ah. Basi mimi nataja mwenyewe Biblia ina mtemi basi, mtemi basi, basi, basi. Mtemi basi, mtemi basi. Hakuna hapo. Naje sasa? Basi mtemi njoo, njoo. Njoo, sasa nifanyeje? Hivi mtemi si ni KG? Eh? Class 4. Wacha. Sasa tufanyeje? 6 na 7 wameniangusha. Ah, ngoja tuone. Na amekuja kabisa na sura. Na hapo mahitaji hasira jamani tumesema. Hapa tunaina maneno. Biblia maneno mangapi jamani? Jamani kumbuka tuna dini na doctrine namba ngapi? Doctrine of tuna dini ya msingi namba imani namba ngapi jamani? Maandiko sasa tunadadavua kwanza. Muda wangu umeisha. Acha. Maneno kwenye Biblia hapo mangapi?
783,137.
Hebu rudi.
783,137.
Mtemi, sasa wewe kwanza wewe ni wa Kiswahili sasa. Lakini najua unajua Kiingereza. Sasa waambie na wale akina mama pale wakusikie. Maneno kwenye Biblia hapo mangapi? Au nimezungumza sana umesahau? Bado umekumbuka? Haya.
783,137.
Wow! Jamani, si mngeitika amina? Washiriki, si mngesema amina? Haya ni mambo ya SAMEHILL haya. Maneno 783,137. Clap your hand. Piga makofi, piga, piga, piga. Say wow. Safi kabisa. Ay, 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 ay. Ah, ay, ay, ay. This is for you and this is for you. Thank you very much. Hello, goodbye. Goodbye. Na muda wangu umeisha. Goodbye. See you. See you. When you see me tomorrow again. Stand up and pray. Herufi, tukutane kesho. Hayo ni hapo. Let us pray. Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya kipindi kizuri cha mafundisho makuu. Tulete tena kesho hapa, tuzidi kukuabudu katika hekima na kimo na kujua mengi sana kupitia hayo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. See you when you see me.